Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Harris Kapiga anakukaribisha katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Serikali imewahakikishia Watanzania na Wasamaria wema wanaoendelea kuchangia katika mfuko wa maafa kwa ajili ya wakazi wa mkoa wa Kagera na mikoa ya jirani walioathirika na tetemeko la ardhi kwamba itaendelea kulinda michango yao ili ifanye kazi iliyokusudiwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yeye amesema kwamba katika hafla ya kupokea michango kwa ajili ya wahanga wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera, ambapo makampuni zaidi ya 17 yamewasilisha michango yao na vifaa na fedha zaidi ya shilingi milioni 600.
Nataka nitumie nafasi hii kuendelea kuwatia imani kwamba fedha hii mnayochanga yote itakwenda Kagera. Tuliwaahidi kwamba tutasimamia.
Pia Waziri Mkuu amesema serikali itaendelea na uchunguzi wa kubaini nani alikuwa akichukua pesa katika akaunti bandia iliyofunguliwa na baadhi ya watumishi wa umma kwa ajili ya kukusanya michango ya maafa.
Serikali imechukua hatua ya kuwafukuza kazi kwa maana ya kutengua uteuzi wa watumishi wawili wenye mamlaka ya Mheshimiwa Rais, na kwa mamlaka yangu mtumishi mmoja nimemsimamisha kazi, na jeshi la polisi, TAKUKURU wameendelea kufuatilia ni nani alikuwa anapokea fedha dirishani na kuzichepusha kwenye akaunti ambayo si rasmi, na ndio hao sasa leo wamefikishwa mahakamani.
Nao baadhi ya Wasamaria wema na kampuni zilizokuwa zimechangia misaada hiyo wamewataka Watanzania wengine kujitokeza na kuchangia maafa hayo, kwani hakuna sababu ya kusubiri msaada kutoka nje.
Tukaona ni vema tushiriki ndugu zetu hawa ambao kimsingi wamepata maafa, tushirikiane nao. Swala la kuwapoteza ndugu na kupoteza mali, madarasa, miundombinu kimsingi imetugusa wote. Nasi tukaona kwamba tushiriki jambo hili kwa pamoja. Tumechangia shilingi milioni 10 iwe sehemu ya huo mchango.
Tutaezeka nyumba 25 kwa wastani wa kwamba kila nyumba moja inachukua mabati 20. Kwa hiyo jumla ya mabati ambayo tutatoa ni mabati 500 ambayo thamani yake ni kama shilingi milioni 10. Kwa hiyo tukimuona mtu anayelala nje amelala ndani, ni furaha yetu sisi, lakini pia ni furaha kwa Mungu kule mbinguni.